Jumamosi tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 12 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kaduguda awaita mashabiki wote kwa Mkapa leo. Amewatoa hofu wanayanga na wengine asema watakuwa salama. Wakati Simba Sports Club ikipambana na timu ya Plateau ya Nigeria katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Mtanzania atwaa tuzo Ulaya baada ya kutupia mabao 4. Ni hadi Yusuf huyo huko nchini Uingereza. Na habari nyingine nasema Yanga wataja mbinu itakayowapa ubingwa wa ligi kuu bara. Serikali yaja na mfumo bora hakimiliki wasanii wabunifu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema mamalishe fursa tele Simba Plateau leo. Vanessa Mdee kumbe mjanja wake ni Rotimi. Na habari nyingine katika gazeti inasema nani kuibuka Miss Tanzania leo. Habari nyingine nasema Irene Paul amtaja Shilole. Hamisa Mobetto afunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuwapa raha mashabiki. KMC kama inarudi pake. Maxime aitambia Prisons. Habari nyingine nasema Balama Mapinduzi atua Afrika Kusini. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ronaldo afikisha mabao 750. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema wamekwisha. Simba yapania kuidhalilisha Plateau, yenyewe yaahidi kupindua meza kibabe leo. Mgosi aipigia hesabu JKT Queens. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Arteta adai mashabiki wamechangia ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe Jumamosi ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba tikitaka kwa Mkapa leo. Ni katika mechi yao dhidi ya Plateau ya Nigeria. Sven atabiri mchezo mgumu. Kazi azungumzia ubingwa Yanga. Na Manchester United ipo pamoja na Sosha. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa Simba Sports Club Plateau ni vita ngumu. Mbeya City Kagera Sugar zasaka pointi za ligi kuu ugenini. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Saido kaanza na balaa zito Yanga. Mukoko Kalinyozi wa mshangaa. Kesho mchezo wa VPL Yanga ikipambana na Ruvu Shooting kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Kwa mpango huu njooni mhesabu Simba yebana Plateau, Yanga yatia mkono. Simba Sports Club versus Plateau leo Jumamosi uwanja wa Mkapa kuanzia saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Na habari nyingine nasema Chama bao lake liliweka Simba mguu sawa kwa hatua ya makundi. Afrika leo Jumamosi, CS Sfaxien na Mlandege saa 11 kamili jioni. Ghorofa la toto chanzo cha bifu. Premier League leo Jumamosi saa 2:30 usiku, West Ham United versus Manchester United. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hii vita balaa, PSG Man City wametangaza nia kwa Messi. Shabiki Arsenal abeba bango la Ozil.
Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema dakika 120 za Saido Yanga hatari. Jezi yake yafichwa, achezeshwa na Niyonzima, apewa mabeki wenye roho mbaya wamjaribu. Yanga yasema huyu Saido atafunga sana. Na habari nyingine nasema Simba versus Plateau, njooni uwanjani ila andaeni leso. Chama atoa kauli ya kibabe kafu. Mo Dewji amshusha Gerard Pique Dar es Salaam. Ratiba bara kesho Jumapili ni Yanga versus Ruvu Shooting. Muda ni saa 1 kamili usiku uwanja wa Mkapa. Na tuhitimishe na gazeti la Arisasi lenye likipambwa na habari kubwa inayosema utajiri bilionea wa Ngurudoto gumzo. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu. Zuchu Nandy waumana tena. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.